Kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, ukweli na burudani, sikiliza idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa, kituo chake kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Wakati ni wakati mwafaka kupokea taarifa yetu ya habari kwa utendeti kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. AfrikaLeoMchana. Karibu katika taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Tumekuandalia mengi ikiwa ni pamoja na Israel inaendelea kusonga mbele Gaza, huku shirika moja likitarajiwa kutoa tathmini ya njaa. WHO yaonya juu ya hatari ya joto kali mahali pa kazi. Miili mitano yafukuliwa karibu na Shakahola. Iran yafanya zoezi la kwanza la kijeshi tangu vita vya siku 12 na Israel. Eric Menendez anyimwa kuachiliwa kwa msamaha miaka 30 baada ya kuwaua wazazi wake huko Los Angeles, Marekani. Naam, natumai ubuheri wa afya popote pale ulipo duniani kwa moyo mkunjufu na mikono miwili. Ujambo na karibu kwenye taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Jina langu ni Cantona Joseph. Shirikishi la usalama la chakula IPC limetoa taarifa baadaye kuhusu njaa katika ukanda wa Gaza. Chombo kinachochungwa na kuungwa mkono na Umoja wa Mataifa kinachohusika na ufuatiliaji wa usalama wa chakula ambacho chenyewe hakitangazi rasmi njaa, kilisema mwezi uliopita kwamba hali mbaya zaidi ya njaa ilikuwa ikishuhudiwa Gaza. Wizara ya afya ya Gaza inaendeshwa na Hamas inasema watu 271 wamefariki dunia kwa njaa na utapiamlo tangu tarehe 7 Oktoba mwaka 2023, ikiwa ni pamoja na watoto 112. Mashirika ya kibinadamu yametoa wito kwa Israel kuwezesha upatikanaji wa misaada zaidi katika ukanda huo na kuonya uhaba wa chakula na maji unaweza kuibuka na kuwa baa la njaa kubwa. Israel imekanusha kuwa Gaza kuna njaa, huku Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu akisema mapema mwezi huu kwamba serikali ya Israel wakati wote wa vita imekuwa ikizuia mzozo wa kibinadamu. Ripoti hiyo mpya imewadia chini ya saa 24 baada ya Netanyahu kusema kuwa ameidhinisha mipango ya shambulio kubwa katika mji wa Gaza licha ya upinzani mkubwa wa kimataifa na wandani wake. Wafanyakazi duniani kote wanahitaji ulinzi bora dhidi ya joto kali, kwani mabadiliko ya hali ya hewa husababisha mawimbi ya joto ya mara kwa mara. Hiyo ni hitimisho la ripoti mpya kutoka kwa shirika la afya duniani na shirika la hali ya hewa duniani. Ripoti hiyo inasema mamilioni ya wafanyakazi wanakabiliwa na joto kali inayoathiri afya na utendakazi wao. Inatoa wito kwa serikali, waajiri na wafanyakazi kushirikiana ili kuandaa mikakati ya kukabiliana na hali hiyo. Ingawa WHO imeonya mara nyingi juu ya hatari ya kiafya za joto kali, hii ni ripoti yake ya kwanza tangu 1969 hasa juu ya joto kali kazini. Mkurugenzi wa mazingira ya hali ya hewa ya afya WHO Rudiger Krech amesema ugunduzi huo unapaswa kuwa na tahadhari. Miili mitano imegunduliwa huko Kilifi kufuatia kumalizika kwa makaburi 6 katika kijiji cha Binzaro karibu na Shakahola katika mkoa wa Pwani wa Kenya. Hii inawadia baada ya ugunduzi wa makaburi yenye kuhusishwa na kanisa la kufunga hadi kufa huko Shakahola iliyosababisha vifo vya watu wapatao 400 mnamo mwaka 2023. Hussein Khalid, mwanaharakati wa haki za binadamu na mkurugenzi mtendaji wa Vocal Africa ambaye alikuwa kwenye maeneo ya makaburi, amesema makaburi 121 yanatarajiwa kufukuliwa hii leo. Kwa mujibu wa Bwana Khalid, kuchimbwa kwa kaburi la kwanza jana kulionyesha dalili za mchezo fulani unaoendelea. Hayo yanayojitokeza baada ya hofu kwamba kanisa la kufunga na hadi kufa huenda nalo linaendeleza shughuli zake licha ya mchungaji wake Paul Mackenzie kuwa kizuizini. Mwezi uliopita mahakama ya Kenya ilikuwa imeamuru kufukuliwa kwa miili iliyoshukiwa kuwa ni ya watu waliofariki dunia kwa njaa na kukosa hewa kaunti hiyo, ambapo mamia ya washiriki wa kanisa la Mackenzie walipatikana miaka miwili iliyopita. Jeshi la wanamaji la Israel limesema linatumia makombora matatu ya bahari. Jeshi la wanamaji wa Iran limesema linatumia makombora matatu ya bahari yaliyopewa jina la Nasir, Gadir na Gadar katika mazoezi ya kombora la Ikta Peida 1404. Haya ni mazoezi ya kwanza ya kijeshi kwa Iran tangu vita vya siku 12 na Israel. Kwa mjibu wa tangazo la jeshi la wanamaji la Iran, zoezi hilo la makombora lilianza Alhamisi Agosti 21 kwa lengo la kuonyesha nguvu za ulinzi wa kujaribu silaha za hivi karibuni kaskazini mwa bahari ya Hindi na bahari ya Oman na vitengo vya ardhini, vitengo vya kuruka, maeneo ya makombora ya ufuo wa bahari na wengineo. Kwa mjibu wa televisheni ya taifa ya Iran, wakati wa mazoezi hayo makombora ya ndege zisizo za rubani yalirushwa kwenye shabaha katika maji ya bahari ya Hindi. Awali, Admiral Abbas Hassani, msemaji wa zoezi hilo, amesema kwamba zoezi hilo litafanyika kwa siku mbili. Hata hivyo, idara ya mahusiano ya umma ya jeshi ilitangaza kuwa zoezi la kombora itamalizika kwa kufikia malengo yanayopangwa mapema. Zoezi hilo la kombora lilifanyika takribani mwezi mmoja baada ya mazoezi ya pamoja Iran na Urusi ambayo yalifanyika katika mji wa bahari ya Caspian. Eric Menendez amenyimwa kuachiliwa kwa msamaha baada ya kutoa ombi lake mbele ya bodi ya msamaha wa California. Yeye na mdogo wake ambao wote ni mashuhuri walipatikana hatia katika mauaji ya 1989 ya wazazi wao matajiri huko Beverly Hills, na alitoa ombi lake la kwanza kwa bodi ya msamaha Alhamisi asubuhi eneo lile la Beverly Hills. Kaka yake Lane, ombi lake la kuachiliwa kwa msamaha imeratibiwa kusikilizwa siku ya Ijumaa. Ndugu wote wawili walistahiki kuomba kuachiliwa kwa msamaha baada ya kupewa hukumu mpya na hakimu mnamo mwezi Mei. Eric Menendez anaweza kujaribu kuomba tena kuachiliwa kwa msamaha katika kesi nyingine baada ya miaka 3, bodi imeamua. Ni taarifa ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Sasa hivi tunajiunga na shirika la DW kwenye awamu yetu ya pili ya matangazo ambayo yanakujia mbashara, ambapo katika awamu hii ni ripoti za waandishi, uchambuzi na vile vile makala. Na naungana naye Jacob Safari, ambapo waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amesema anatoa idhini ya mwisho ya kuchukua udhibiti kamili wa mji wa Gaza.
Na kuwashinda Hamas. Mazungumzo ambayo si ya moja kwa moja kati ya Israel na Hamas kuhusiana na usitishwaji mpya wa mapigano hayajafanikiwa na hivi majuzi yalitatizwa. Kulingana na ripoti za vyombo vya habari, Netanyahu alikuwa anataka kuidhinisha operesheni hiyo ya kuichukua Gaza wakati wa mkutano wa usalama na waziri wa ulinzi Israel Katz na maafisa wa kijeshi. Haya yanafanyika wakati ambapo uchunguzi uliofanywa na vyombo vya habari unaonyesha kuwa asilimia 83 ya watu waliouawa kutokana na mashambulizi huko Gaza walikuwa ni raia. Uchunguzi wa pamoja uliofanywa na mashirika manne ya vyombo vya habari unaonyesha zaidi ya watu 4 kati ya 5 waliouawa huko Gaza hadi kufikia mwezi Mei mwaka 2025 walikuwa ni raia. Uchunguzi huo uliofanywa na jarida la Ongeza 972, gazeti moja la Kihebrania na gazeti la The Guardian Unatokana na data zilizochunguzwa kutoka kwenye nyaraka za siri za jeshi la Israel. Data hizo zinaonyesha kuwa wapiganaji 8,900 wa wanamgambo wa Hamas na kundi la Palestinian Islamic Jihad ndio waliouawa au waliuawa kufikia Mei 2025. Hii ni kama asilimia 17 tu ya Wapalestina 53,000 waliouawa katika vita hivi vya Israel katika ukanda wa Gaza, hiyo ikimaanisha kuwa asilimia 83 ya waliouawa walikuwa raia. Takwimu hizo zinakinzana pakubwa na taarifa ambazo zimekuwa zikitolewa kwa umma na jeshi la Israel ambalo limekuwa likidai kuwa ni raia mmoja au wawili tu wanaoaga dunia katika kila mwanajeshi anayeuawa. Haya yakiarifiwa, Uingereza na Ufaransa jana ni miongoni mwa nchi 21 zilizotia saini taarifa ya pamoja inayodai kuwa idhini ya Israel ya mradi mkubwa wa ujenzi wa makazi ya walowezi katika Ukingo wa Magharibi haukubaliki na unakiuka sheria ya kimataifa. Israel iliidhinisha mpango huo wa kujenga makazi katika ardhi hiyo iitwayo E1 mashariki mwa Jerusalem.
Ndio hali ambayo tutakuwa nafuatilia kwa kina, msikilizaji, ambapo uongozi wa bunge la taifa nchini Kenya umepuuza matamshi ya Rais William Ruto kuhusu madai ya rushwa bungeni, kusema hayana mashiko. Spika Moses Wetangula amesema madai ya wabunge kupokea hongo lazima yawekwe wazi kwa ushahidi kabla ya hatua yoyote kuchukuliwa. Matamshi ya Rais Ruto kwamba wabunge wa mabunge yote mawili hupokea hongo ili kupitisha au kuangusha miswada yamezua gumzo la kitaifa. Shisia Wasilwa na taarifa hiyo kutokea jiji kuu la Nairobi, Kenya.
Spika Moses Wetangula alisema wabunge wanapaswa kujitahidi kurejesha imani ya wananchi kwa bunge. Wetangula amedai kuwa matamshi ya rais yanaidhalilisha asasi hiyo.
In my view, these remain allegations.
Kwa maoni yangu, haya yanasalia madai, lakini lazima tutafakari nafsi zetu kwa uzito, lakini pia kama taifa, bila uangalifu, bila uadilifu, uongozi hauna maana, unafeli.
Leadership means nothing. It fails.
Wakati wa mkutano hivi majuzi wa pamoja kati ya wabunge wa UDA na ODM Ikulu Nairobi, Rais Ruto hakuwataja kwa majina wabunge aliowatuhumu kwa kuomba hongo ili kupitisha miswada fulani. Wakati wa mkutano huo, hoja pia zilitolewa kuhusu taratibu za shughuli za bunge na changamoto ya kutokuwepo kwa idadi ya kutosha ya wabunge, hali ambayo imechelewesha kupitishwa kwa miswada mingi. Kimani Ichung'wah ni kiongozi wa wengi bungeni.
Iwapo umma hautahusishwa na kufahamishwa shughuli za bunge ipasavyo, siku zote kazi zetu hazitajulikana. Umma hautaona tunachofanya sababu ya utamaduni wa kukosa mawasiliano yanayostahiki.
Maseneta na wabunge wanamshinikiza rais ataje chanzo na mlengo wa hongo hizo. Bunge kwa upande wake linamtuhumu rais kwa kulichafulia jina bila ushahidi. Rais alihoji majukumu ya maafisa wa ustawi katika kamati za uangalizi za bunge. Alisema kuwa wakati wa mjadala wa hivi majuzi kuhusu sheria ya mgongano wa maslahi, mbunge mmoja alidai shilingi milioni 10 kama hongo. Junet Mohamed ni kiongozi wa wachache bungeni.
The person who is
Mtu anayekuja na madai hayo lazima athibitishe. Mzigo wa ushahidi unastahili kuwa na yule aliye na madai hayo. Anayedai aje na ushahidi.
must come with proof.
Hayo yanajiri huku tume ya maadili na kupambana na ufisadi ikisema haina ushahidi wowote unaounganisha wabunge na madai ya hongo yaliyotolewa na Rais Ruto, lakini imeahidi kuanzisha uchunguzi, huku ikitangaza kuunga mkono kikosi kazi cha mashirika mbalimbali cha kupambana na ufisadi. Shisia Wasilwa, DW, Nairobi.
Asante sana Wasilwa kwa taarifa hiyo kutokea Kenya. Zidi kusonga mbele kwenye taarifa ya habari Afrika Leo Mchana, ambapo awamu ya pili ya matangazo yetu ya mbashara, ambapo nashirikiana na shirika la DW. Ripoti mpya ya mashirika ya Umoja wa Mataifa imetolewa wito wa hatua ya haraka kuchukuliwa kuwalinda wafanyakazi kote ulimwenguni kutokana na ongezeko kubwa la joto. Wafanyakazi bilioni 2.4 ulimwenguni, ambao ni sawa na asilimia 71 ya wafanyakazi wote, wanatekeleza majukumu yao wakiwa kwenye mazingira ya joto kali sana.
Mohamed Khelef wa DW na taarifa zaidi.
Ambao ni sawa na 71% ya wafanyakazi wote wanatekeleza majukumu yao wakiwa kwenye mazingira ya joto kali sana. Mkurugenzi wa mazingira, mabadiliko ya tabia nchi na uhamaji wa WHO Rudiger Krech amesema miongoni mwa madhara ya moja kwa moja yanayopata wafanyakazi hao ni kupata maradhi ya kiharusi, miili kukauka maji, maradhi ya figo na magonjwa mengine makubwa zaidi.
In agriculture, construction, other physically demanding sectors, we see a clear rise in heat stroke, dehydration, and long-term and cardiovascular damage due to work conditions.
Kwenye sekta za kilimo, ujenzi na kazi nyingine zinazohitaji wafanyakazi wa nguvu kazi, tunashuhudia ongezeko kubwa la maradhi ya kiharusi yanayotokana na joto kali, madhara ya muda mrefu kwa figo na mishipa ya fahamu kutokana na mazingira mabaya ya kazi.
The workers keeping our societies running are paying the highest price.
Wafanyakazi hawa wanaozifanya jamii zetu zistawi wanalipia gharama kubwa sana. Athari hizi ni mbaya zaidi kwenye jamii ambazo hazina vifaa vya kupoza hewa, huduma za afya na sera za kuwalinda wafanyakazi.
These impacts are especially severe in vulnerable.
Shirika la kazi duniani ILO linakisia kwamba madhara yatokana na mazingira ya kazi yanasababisha wafanyakazi 19,000 kupoteza maisha kila mwaka, huku wengine milioni 22 wakijeruhiwa, baadhi yao katika kiwango ambacho hawawezi tena kufanya kazi. Mkuu wa kitengo cha usalama, afya na mazingira ya kazi wa ILO Joaquim Pintado Nunes amewaambia waandishi wa habari kuwa endapo hatua za haraka hazikuchukuliwa, kuna hatari za kulipoteza tabaka muhimu la wafanyakazi kwenye maafa na maradhi yanayoweza kuepukika.
Climate change is reshaping the world of work, and what we can say is that now, without bold, coordinated action, heat stress will become one of the most devastating occupational hazards of our time, leading to a significant loss of life, significant loss of productivity, and with catastrophic effects in the future of work.
Mabadiliko ya tabia nchi yanaiunda upya dunia ya wafanyakazi, na tunachoweza kusema ni kwamba bila hatua kali zilizoratibiwa vyema, mfadhaiko unaotokana na joto kali utakuwa moja ya majanga makubwa kabisa kazini katika zama zetu. Utasababisha kupotea kwa maisha ya watu wengi, kupotea kwa uzalishaji mwingi na matokeo mabaya kabisa kwenye mustakabali wa kazi duniani. Hatuwezi tena kusubiri, na lazima sauti za pamoja za serikali, waajiri na wafanyakazi zisikike.
This means that action is required now. We cannot wait.
Yakitumia uzoefu wao wa miongo mitano ya utafiti na kukusanya ushahidi, mashirika hayo ya Umoja wa Mataifa yametoa mwongozo wa wazi kwa serikali, waajiri na mamlaka za afya kuutumia ili kukabiliana na ongezeko kubwa la joto kwenye maeneo yenye kiwango kikubwa cha wafanyakazi.
Ndio swala ambalo nazidi kufuatilia msikilizaji, hatua hii nzuri tu pote pale ulipo na lote tunalolifanya, hakika nazidi kuletea taarifa ya habari kwa utendeti ambayo basi unaipokea kupitia idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa, AfrikaLeoMchana. Awamu ya pili ni ripoti za waandishi, uchambuzi na vile vile makala maalum ambapo tunashirikiana na shirika la DW. Tunakuomba mpenzi msikilizaji, simama na kituo kufikia malengo yako, ratibu kwenye hatua ya kuweza kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri yatakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Unaweza wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 012450 85217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, ukweli na burudani. Mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, tamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vile vile ukweli na burudani. Wakati ambapo basi nazidi kusonga mbele na taarifa zetu za habari, sehemu hii ya pili ni ripoti za waandishi, makala na vile vile uchambuzi. Tupokee tathmini ya mchambuzi.
Mwaka mmoja na kitu toka kutangazwa kwa sera mpya ya Donald Trump, kwanza ya kukata usaidizi kwa USAID, lakini si hapo tu, sera ya Trump ilivyokwenda kwa washirika wake wa Ulaya kuongeza bajeti zao za ulinzi pia iliathiri Afrika, kwa sababu moja ya nchi ambayo ilikuwa ikichangia pia Afrika ilikuwa ni Uingereza, ambayo pia na yenyewe ilikata usaidizi wake kwa kiwango kikubwa, zaidi ya asilimia 30 ya misaada ya Uingereza ambayo ilikuwa inakwenda kwenye afya na elimu, na yenyewe ilikuwa imepotea kwa sababu Uingereza ilitaka ile pesa kuongezea kwenye bajeti za ulinzi za NATO. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa katikati kumekuwa na shida kubwa, na baada ya sera nyingi kubadilika kwa Afrika. Kwa hiyo viongozi wa Afrika bado wanazunguka katika kutafuta mwelekeo mpya wa washirika wapya, hasa ikionekana kama wale washirika wa jadi kuwa wamekuwa wakiondoka zaidi Afrika.
Hii si mara ya kwanza kwa mataifa makubwa magharibi kuendesha mikutano ya namna hii, hususan ambayo yanakusanyisha nchi za Afrika. Katika hili Japani inakusudia kupata nini hasa na inawezaje kujitofautisha na mikutano iliyopita?
Ukiondoa historia ya Japani kwa Afrika na uaminifu wake ambao imekuwa nao kwa Afrika, huu ni mkutano wa 9 wa Japani kwa hizi nchi za Afrika. Lakini Japani inataka kujaribu kuaminisha kwanza Waafrika kuwa je, inaweza ikawa tofauti na washirika wengine, kwa sababu ni kama bara limeamka hivi sasa kutoka usingizini na kujaribu kuanza kuona yale makucha. Mfano, umeona magharibi mwa Afrika kumekuwa na wimbi kubwa mkoloni Ufaransa, lakini hata ulimwengu wa pili mwingine, maeneo mengi Afrika yamekuwa ikijaribu kujitoa kwenye makucha, lakini kila wanapojaribu kujitoa wanadondokea kwenye mikono ya wengine. Sasa ukisikiliza mkutano huu ni kama vile Japani imealika huu mkutano kwanza kujenga uaminifu na nchi za Kiafrika, huku ikiahidi kuwa aina ya misaada yake ambayo inaweza ikafika dola bilioni 5.5 pia itapitia kwenye benki ya Afrika.
Wakati unazungumzia umuhimu wa mkutano huu, uligusia pia Marekani kujiondoa kama sehemu kubwa ya ufadhili kwa nchi za Afrika. Swali langu la mwisho kwako Rabi, nilikuwa nataka kujua kwamba katika uongozi huu wa kimataifa wa kutafuta ufadhili wa miradi mengi Afrika, Japani inawezaje kuliziba pengo hili kwa sasa?
Ni vigumu sana Japani kuziba hili pengo moja kwa moja, lakini inaweza ikapunguza ukubwa wa lile pengo. Na hata ukiona Wajapani kuwa nafasi walizozitoa, wametoa karibu nafasi 30,000 za Waafrika kwa ajili ya mafunzo ya masuala ya teknolojia, hasa uwekezaji wa akili bandia ile AI, lakini pia na masuala mengine kidogo wamewekeza. Sasa ukiangalia nafasi 30,000 kwa bara ambalo lina mamilioni ya watu, unaona kuwa bado nafasi ni ndogo sana. Kwa hiyo hata kukimbilia kwa Japani sio kwamba tumetatua matatizo, isipokuwa tumekwenda angalau kupunguza kidogo, lakini matatizo still Afrika bado yapo na yanaendelea kuwepo. Kwa Japani peke yake hawezi kumaliza haya matatizo.
Ni Ibrahim, mchambuzi wa masuala ya kimataifa, kama alivyozungumza na mwenzangu Najat.
Asante sana, nazidi kusonga mbele katika taarifa zingine. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameitaka jamii ya kimataifa kuendelea kuishinikiza Urusi vikali kama njia pekee ya kumaliza vita vinavyoendelea dhidi ya nchi yake. Mapigano na mashambulio ya pande zote yakiendelea kushuhudiwa kwenye miundombinu ya nishati na maeneo ya kijeshi. Moscow imetangaza kuwa vikosi vyake vimetwaa udhibiti wa kijiji muhimu cha Alessandro Shiltino katika eneo la Donetsk. Silvanos Karemera na taarifa hiyo kwa kina.
Kiev imesema vikosi vyake vimefanikiwa kurejesha sehemu kubwa ya kijiji cha Tovuste katika mkoa huo na kuwatimua wanajeshi wa Urusi katika vijiji vya Zorotsi, Kolodiaz na Petrivka. Ukraine pia imeripoti mashambulizi ya droni kwenye kiwanda cha mafuta cha Novoshakhtinsk katika mkoa wa Rostov, ghala za silaha kwenye mkoa wa Donetsk na kituo cha mafuta katika mji wa Voronezh, yote ndani ya Urusi. Rais Zelensky wa Ukraine amesema,
Бажаю здоров'я. Сьогодні весь день
Leo juhudi za kurejesha hali ya kawaida zimeendelea katika baadhi ya maeneo baada ya mashambulizi makubwa ya usiku. Urusi ilirusha zaidi ya ndege zisizo na rubani zipatazo 574 ikiwemo makombora ya masafa marefu, jumla ya makombora 40.
40 значну частину всього цього наші воїни збили.
Ukraine imethibitisha pia kushambulia kituo cha kusukuma mafuta cha Uneka, sehemu ya bomba la mafuta ya Druzhba linalosafirisha mafuta kuelekea Hungary, Slovakia na Ujerumani. Shambulio hilo lilisababisha kusimama kwa muda kwa usafirishaji wa mafuta, hatua ambayo serikali ya Hungary imelaani kama tishio jipya la usalama wa nishati. Kwa upande mwingine, Urusi imeendelea kulipiza kisasi kwa kushambulia miundombinu ya nishati ya Ukraine, hali inayotishia upatikanaji wa gesi na mafuta ya kuendesha shughuli za kijeshi na mahitaji ya kiraia, hasa msimu wa baridi unapokaribia. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya nchi za nje wa Urusi Sergei Lavrov amesisitiza kuwa uwepo wa wanajeshi wa kigeni katika ardhi ya Ukraine ni jambo lisilokubalika kwa Moscow. Amelaani mataifa ya Magharibi kama alivyoeleza kudhoofisha mazungumzo ya amani yaliyofanyika hivi karibuni kati ya Marekani na Urusi huko Alaska. Na katika hatua nyingine, kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un ametoa heshima kwa wanajeshi wa nchi yake Waliouawa wakipigana upande wa Urusi nchini Ukraine. Taarifa za kijasusi za Korea Kusini zinasema zaidi ya wanajeshi 600 wa Korea Kaskazini wamefariki huku zaidi ya 10,000 wakihusishwa kupigana bega kwa bega na vikosi vya Urusi.
Ndiyo hali ambayo inajitokeza msikilizaji. Ni taarifa ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa awamu ya pili, inashirikiana na DW, ambapo ni ripoti za waandishi, uchambuzi vilevile na makala. Sasa hivi ni wakati mwafaka msikilizaji kuelekea kwenye eneo lile la yanayovuma mitandaoni, na sina budi kurejesha kwenye DW Bonn, na studio za DW Bonn kwa uchambuzi kwa kina.
Umesema wapi?
India.
Sawa.
Okay. Pole, nilikuwa nasikiza story ya Kenya, nadhani ndio maana iliniingia kichwani.
Naam, nadhani ni India si Kenya. Naam.
Ni India. Huko India mwanafunzi wa darasa la sita amempiga risasi mwalimu wake baada ya kudhalilishwa kwa kutofanya kazi za nyumbani. Tukio hilo limetokea katika shule moja eneo la Radpur ambapo mwanafunzi walikuwepo darasani wanasema mwanafunzi huyo alikasirika baada ya kutolewa maneno ya dhihaka na kejeli mbele ya wanafunzi wenziwe, na tukio hilo lilikuwa likifanyika mara kwa mara kwa sababu yeye amekuwa ni miongoni mwa wale wanafunzi ambao hawafanyi kazi za nyumbani ama kwa lugha nyingine homework. Anasema ghafla baada ya dhihaka hizo mwanafunzi huyo alitoa risasi na kumpiga mwalimu kwa niaba babake. Lakini hili tukio la yeye kusemwa mara kadhaa darasani limekuwepo.
Alikuwa na kisasi,
Nadhani moyo ulijaa
lakini si sawa hata kidogo.
kabisa. Lakini sasa unajua watoto wanavyoona vitu kwenye mitandao, kwenye TV, wanataka kujaribu kuona hali itakavyokuwa
Athari ya mitandaoni akilini mwa watoto. Watu wanasema nini?
kabisa. Watu wanasema mengi, lakini naomba tu niyapitie haya machache. Yuste Yakub anasema hili ni tukio la kusikitisha sana, inabidi wazazi wawe karibu zaidi na watoto wao kufuatilia mienendo yao. Inawezekanaje mtoto mdogo anabeba bunduki hadi shuleni na kumpiga mwalimu? Ni swala la kujiuliza. Mdau wa amani, watoto siku hizi hawaheshimu walimu tena. Hili ni onyo kubwa kwa jamii nzima. Elimu ya maadili inahitajika kuanzia nyumbani. Saidi Abdallah anasema walimu wapunguze kunyanyasa watoto na kuwadhihaki ili kupunguza chuki ya muda mrefu. John, nikupashe na hii kabla hujanipokonya nafasi hii. Kama ulivyosema hapo awali kwenye kandanda, sasa leo Kenya watakuwa kwenye kibarua kizito huko jijini Nairobi katika mchezo wao robo fainali ya kwanza kati yao na Madagascar. Mchezo huo utaanza saa 11 jioni kwa saa za Afrika Mashariki, lakini sisi wenyeji Tanzania, pole, najua hili neno hulipendi.
Kenya, Uganda, Tanzania wote ni wenyeji.
Kwa hapa mimi na wewe inabidi tuchuane. Tanzania dhidi ya Morocco kuanzia saa 2 usiku, lakini nani atafuzu, nani ataondoka? Wadau wana maneno mengi huko katika mitandao.
Ni mada ambayo tutaweka kwenye meza na wachambuzi wapo tayari wanatusikiliza. Kuna maoni wanasema nini?
Ndio, Hussein Mohamed anasema hizi raha za mpira za Kenya na Tanzania zinafurahisha sana, lakini mimi ninatamani tuone tu ni kwa jinsi gani mambo haya yatakuwa kwa Tanzania. Sisi sio malimbukeni wa masuala haya, labda Kenya. James Bomba anasema pana uwezo mkubwa timu zote zikapiga hatua robo fainali, japokuwa Kenya ina nafasi kubwa kwenye mchezo huo
Kila mmoja anaruhusiwa kujipiga madahiro, kujigamba
na kutapata, na kujitapa na
kabla kipenga cha mwisho. Tuone waliotutumia maoni yao wanasema nini kwenye chaneli yetu ya YouTube. Namuona Joseph Sava Rushesa anasema asante sana Deutsche Welle kwa matangazo yenu, nawapata vizuri nikiwa Kibirizi Parish kule Kagera. Lucas Isidori wa Dar es Salaam anasema viongozi wengi wa Kiafrika hawapendi kuambiwa ukweli. Rais William Ruto anapaswa kufanyia kazi madai ya rushwa ili kuinusuru nchi yake. Wakati Jackson Valence wa Dodoma anasema shirika la afya duniani liendelee kutoa elimu duniani kwa wafanyakazi wanaopitia changamoto za mabadiliko ya hali ya hewa ya joto kali ili kulinda usalama wa afya zao. Najat.
mtandao wetu wa Instagram, Aloisi Sambo wa Sekei Arusha, Tanzania anasema kuchukua udhibiti wa Gaza kutazidisha mateso ya raia, suluhu ni mazungumzo ya ukweli, siyo masharti. Dida Asenga wa Arusha, Tanzania anasema ingekuwa vyema sana kama mzozo wa Israel na Palestina ungefikia kikomo.
Wa Mpanda Katavi anasema Umoja wa Mataifa msikifumbie macho kinachoendelea huko Gaza. Gitigani Ibrahim Dani akiwa Arusha anasema naitakia mchezo mwema kwa timu yetu ya Taifa Stars itakapomenyana na Morocco hii leo kwenye hatua ya robo fainali. Naye Dosdedith Malia akiwa Moshi anasema Tanzania, Urusi na Ukraine, kaeni meza moja mmalize tofauti zenu.
Jafari Kopo wa Moshi, Tanzania anauliza wananchi wa Gaza wataendelea kuteketezwa hadi lini? Swala ambalo pia kila mtu anajiuliza.
Naam.
Edwin Kaluma wa Bukoba, Kagera anasema binafsi nalipongeza bunge la Kenya kwa kuupuuza madai yasiyokuwa na ushahidi hata kama yanatoka kwa kiongozi wa nchi hiyo.
Maoni ni mengi, msikilizaji, mtazamaji, mfuatiliaji, endelea kututumia maoni yako. Bila shaka tutapata fursa nyingine ya kuyasoma. Ni wakati ambapo tunaingia katika sehemu ya mjadala.
Asante sana pote pale ulipo msikilizaji, nazidi kusonga mbele ambapo ni taarifa ya habari Afrika Leo Mchana, sehemu ya pili inashirikiana na DW katika hatua ya ripoti za waandishi, mjadala, uchambuzi na wote ule na vile vile makala maalum, na kuomba vile vile penda like video ambayo na taarifa na nayo kutumia kwenye mitandao yote ya mawasiliano, na usisite kutoa maoni yako. Je, ungependa tuzungumzie mada ipi kwenye matangazo yetu na kuandalia kila siku, ikiwemo habari na makala. Matangazo haya yanakuja mbashara kupitia idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Usisahau kujisajili nasi, subscribe mkwaju follow ili kupata habari kemkem. Na kurejesha kwenye studio za DW jijini Bonn, Ujerumani.
Ingia uwanjani kule Benjamin William Mkapa wakikabana ko na Morocco. Kesho Sudan watamenyana na Algeria na mabingwa watetezi Senegal watapimana nguvu na wenyeji wengine waandalizi Uganda. Uchambuzi wetu wa mechi hizi tunamshirikisha nani? Hassan Mwana wa Ali akiwa jiji kuu la Kenya, Nairobi, mwandishi wa habari, mchambuzi wa soka na pia akiwa Radio 47. Hassan Mwana wa Ali, tunapatana kwa njia safi
Na kupata vizuri sana nikiwa Nairobi, na usiseme tu jiji la Nairobi, sema jiji ambalo litamtoa bingwa mtarajiwa wa CHAN.
Umeanza kujitapa na kujigamba mapema sana. Kwenye laini ya simu pia naye mwenzangu Babu Abdalla, upo?
Ni tele, ni tele, nimejaajaa tele na nimependa sana tambo za Hassan Mwana wa Ali.
Aha.
Anadai kwamba timu ya nyumbani leo kidogo itakuwa na nafasi kubwa zaidi ya kuitoa Madagascar, lakini tutajadili muda si muda.
Babu, kidogo sauti yako iko chini, itabidi umeongeza sauti, lakini nianze nawe Hassan Mwana Ali. Je, Kenya inaweza kudumisha kiwango chake cha juu cha mchezo licha ya presha ya kuwa mwenyeji na changamoto ambazo zimeshuhudiwa Kasarani?
Upo uwezekano mkubwa. Nashukuru sana mwanzo John kwa kunikaribisha kwenye mdahalo huu mwingine kuizungumza CHAN. Swali umeuliza swali zuri sana na niliweza kuzungumza na McCarthy siku mbili zilizopita, kocha wa Harambee Stars, ndilo swali nililomuuliza. Manake pressure uliposema shinikizo ipo juu kwa hawa vijana kutokana na umayamaya wa mashabiki, jambo la kwanza. Kisha shabiki nambari moja, rais wa taifa, si kwamba tu amekuwa akizitoa senti, hilo pia linachangia pressure, lakini amewaahidi kwamba kama watashinda mechi ya leo robo fainali dhidi ya Madagascar, kula mchezaji sio tu kwamba atapewa milioni, lakini pia atapewa nyumba yenye vyumba viwili. Kwa hiyo unaona ni shinikizo baada ya shinikizo, shinikizo baada ya shinikizo. Yote hayo 9, 10 ni kwamba Harambee Stars iliongoza kundi lao la A, na hilo kundi ni kundi gumu sana. Alikuwepo bingwa mara mbili Morocco, bingwa mara mbili Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, lakini akaongoza hilo kundi kwa kufunga magoli 4 na kufungwa bao moja pekee.
Naam.
Kwa hiyo hivi ni visababu ambavyo vinawapa pressure na mashabiki wa Harambee Stars kabla mchezo wa leo dhidi ya Madagascar.
Na kuongoza kwao ilikuwa ni juhudi ama ilikuwa ni bahati tu?
Yote mawili manake juhudi za mashabiki, juhudi za wachezaji na bahati. Kwa nini nimesema bahati? Bahati kwa sababu angalia, wamecheza dhidi ya Morocco wachezaji 10 kipindi chote cha pili, lakini wakaondoka na ushindi wa bao 1-0. Wakacheza dhidi ya Angola karibu thuluthi mbili za mchezo, wachezaji 10 na wakaondoka na sare. Na huo mchezo si kwamba tu waliondoka na sare, vijana wa Angola walifunga bao dakika ya 90 na dakika za jioni, bao la pili, lakini likaondolewa na VAR na mechi ikaishia sare ya bao 1-1. Mechi hii, ukiona mechi kama hizi na matukio kama haya ni ishara tosha kwamba bahati pia ilikuwepo, manake mchezo wa kabumbu unaweza ukawa na asilimia hata 90 na bado ukapoteza. Kwa hiyo bahati pia ilikuwepo, tena bahati ya mtende.
Madagascar wanaingia kwenye mechi hii ikiwa timu ambayo haitabiriki vile. Unaizungumziaje Madagascar? Kenya inapaswa kutumia mbinu gani ili kuzuia mashambulizi ya kushtukiza na magoli ya kushtukiza?
Swali zuri sana, na nilikuwa nazungumza na captain wa Harambee Stars Abudi Omari, nikamuuliza kuhusu hilo, wachezaji wanalichukuliaje? Wasiwe wanaidunisha Madagascar hati kwa kuwa wamempiga Morocco, wamempiga DR ya Congo, kwa sababu Madagascar ukiangalia mashindano yaliyomalizika kabla haya alimaliza nafasi ya 3, na hii ni baada ya kupigwa na Algeria mwenyeji kwenye mechi ya nusu fainali. Kisha nimewaona juzi wakicheza mechi, nilishuhudia mechi yao moja wakicheza dhidi ya Tanzania kwenye mojawapo ya mechi za makundi kule Dar es Salaam.
Naam.
Tanzania walipiga 2-1, lakini walitolewa na jasho kwenye jino. Kwa hiyo Madagascar si kwamba tu wamekuja kwa wachezaji, mtu akimaliza katika nafasi ya 3 mashindano yaliyotangulia, na alimsukuma kweli kweli Tanzania kule nyumbani. Na usisahau goalkeeper wao amekuwa mchezaji bora kwenye mechi 3 walizocheza, kuonesha kwamba ni timu nzuri sana kwa kujihami na inaweza ikapiga shambulizi la kushtukiza ikafunga bao moja na wakaweka lile basi lao na labda ufanya mji wa Nairobi kunyamaa.
Namalizia maswali kuhusu mechi hiyo ya Kenya kwa mtazamo wa kiufundi, ni nini kilichobadilika katika kikosi cha Harambee Stars tangu mashindano ya awali ya CHAN yaanze?
Kocha Benni McCarthy ana ujanja fulani ambao Wakenya wameshtuka. Wewe angalia wakati anakitaja kikosi kabla ya mashindano haya, baadhi ya wachezaji aliokuwa amewataja kama mfungaji bora wa ligi hapa nyumbani Moses Shummah, alikuwepo Emmanuel Osoro, na wakaondoka wakaenda Zambia kule. Kwa hiyo wakaondoka kikosini, ikabidi aite wachezaji wengine ambao hawakuwepo, na mmoja wapo wachezaji aliowaita ni huyu kijana anaitwa Ogam ambaye amefunga mabao mawili. Ogam amechezea Tusker na ukiangalia amekuwa nje kwa kipindi kirefu kutokana na majeraha.
Majeraha.
Kwa hiyo halafu angalia mchezaji kiungo mbunifu kama Mohamed Bajaber akaondoka kikosini akaenda zake Simba. Lakini cha kushangaza ni kwamba coach wachezaji aliobaki nao aliwapa nguvu. Mwenyewe aliniambia kuna jambo anatumia trust, wakaaminiana. Wewe angalia kikosi cha Kenya kilichocheza mechi mbili za kwanza dhidi ya Angola na DR. Kwenye mechi muhimu na kubwa dhidi ya Morocco alibadilisha wachezaji karibu 6, na hata captain Abu aliachwa nje na wakaondoka na ushindi. Kwa hiyo nafikiri mbinu anazozitumia Benni McCarthy hazijaonekana katika hii ardhi tunaoishi.
Na kiufundi mnasema ni mikakati mizuri hiyo. Usiende mbali Hassan Mwana Ali, salia, bado kuna mengi ambayo unapaswa kudadavua mechi nyingine. Babu Abdalla upo kwenye laini ya simu, tuangalie Tanzania dhidi ya Morocco hapo usiku wa leo. Unadhani kocha Hemed Suleiman anaitwa pia Morocco kule, naam, anaweza kufanya mabadiliko gani ya kimkakati kwenye kikosi chake ili kufika nusu fainali kwa mara ya kwanza?
Bila shaka Bwana Suleiman huyu anasema ametoa kwanza tahadhari kwa mashabiki akizungumza na waandishi wa habari kuelekea mchezo wa leo, akisema kwamba ndiyo anaiheshimu sana Morocco lakini hawaiogopi. Alafu pia akatoa takwimu ambazo bila shaka zinaonekana kuunga mkono maneno yake kwamba walimaliza kinara wa kundi lao na sasa hivi wanafahamu fika jinsi ya kucheza hasa wakicheza nyumbani. Kwa hivyo amesema kwamba wamefunga magoli 5 katika mechi zile za makundi, na anaamini kwamba wachezaji wake wamejitayarisha kisaikolojia, lakini pia amewatayarisha kimbinu kupambana na timu hii ya Morocco ambayo wengi wanahisi kwamba huenda ikaipatia msukumo ama ikaipatia shida sana timu hii ya Tanzania. Lakini yote 9-10, John, ukitizama rekodi za timu hizi mbili, Tanzania inapoelekea mechi ya leo ni moja ya timu ambazo hazijapoteza mchezo wake hadi sasa.
No.
Morocco alifungwa 1-0 na Kenya, lakini tofauti ya Morocco ni kwamba wana safu yao nzuri sana ya ushambuliaji. Katika mechi ya kwanza waliipiga Angola magoli 2, alafu wakaipiga Zambia magoli 3, alafu wakaipiga DRC Congo magoli 3. Kwa hivyo licha ya kwamba wao mara nyingi katika safu yao ya ulinzi angalau wanaruhusu goli, lakini safu yao ya ushambuliaji ni hatari mno. Na takwimu kuelekea mechi hizi za leo ni kwamba Tanzania imepata ushindi katika mechi moja tu dhidi ya 5 zilizopita wakikabiliana na Morocco. Kwa hivyo kihistoria Morocco inakwenda katika mechi hii wakiwa na historia nzuri zaidi tofauti na Tanzania, lakini tukumbuke kwamba mechi hii inachezwa katika uwanja wa nyumbani wa Benjamin Mkapa, na naamini kabisa kwamba Tanzania watakuwa na mchezaji wa 12 ambaye ataipa msukumo zaidi timu ya nyumbani Taifa Stars.
Naam, bado tunasubiri Amri Masare, tunamsaka kwa njia ya simu pamoja na Mindi Joseph. Sijui kama ni hali ya kugwayagwaya kwamba mechi hii labda imeleta baridi ama msisimko. Hassan Mwana wa Ali, angalia uzoefu. Morocco wana uzoefu, wamecheza hata katika kombe la dunia, wali timu bora zaidi kwa kufanya vizuri katika kombe hilo, lakini wanacheza na Tanzania ambao ni wenyeji, mchezo ambao ukipigwa unabanduka. Hebu tupe tathmini yako. Taifa Stars watumie mbinu zipi?
Na hata kabla ya kulizungumzia hilo, wakati Kenya inamaliza mechi zao zote za makundi kwa kuipiga Zambia bao 1 mechi ya mwisho ya makundi, unakumbuka ametoa kauli Benni McCarthy ambayo kauli yake imekuwa gumzo, maanake alisema kwamba nawatakia kila laheri wa Tanzania dhidi ya Morocco na watatupa mrejesho baada ya kucheza na Morocco, baada ya kulionja lile joto la jiwe ambalo tumelionja sisi kwa kucheza dhidi ya Morocco. Lakini nafurahi sana Watanzania wameipokea Morocco kama ambavyo unaweza ukaipokea timu yoyote ile, na kama ulivyomsikia Babu hapa akizungumza, hata jana mimi nimemsikiliza Hemedi Morocco akisema ndio tunawaheshimu, lakini sisi hatuwaogopi. Kwa sababu gani? Hii imetokana na tambo za watu mbalimbali na wadau kule. Ukizungumzia hata ile Morocco ile tuseme ambayo itakuja kucheza AFCON mwaka 2027 huku Afrika Mashariki, ama mwakani watakuwa wenyeji wa AFCON. Majina kama akina Ashraf Hakimi hayatakuwepo katika mashindano ya CHAN.
Naam.
Lakini Taifa Stars najiamini sana, maanake nimemsikia kocha anasema kwamba timu tuseme kama Simba na Yanga zinacheza vizuri sana ligi ya bara la Afrika, klabu bingwa bara Afrika na hata mashindano ya mashirikisho, na wamekutana na timu kutoka Morocco kama kina Berkane wale kina Wydad Casablanca, na ndiko wanakotoka wengi wa wachezaji kutoka taifa hili la Morocco. Halafu ongezea kwamba ni wachezaji 11 kwa 11 na wameiona Morocco ilipocheza mechi za makundi huku Nairobi. Halafu wana mchezaji wa 12 mashabiki watakaofika Benjamin Mkapa. Hivi ni visababu ambavyo vinaisukuma Taifa Stars kujiamini kwamba pia wana wachezaji ambao kina Salum, kina Mudathir, ni wachezaji ambao mmoja kwa mmoja wataonesha wazi kwamba hata ligi ya Tanzania si kidogo ukilinganisha na ligi ya Morocco.
Sisi tutoe tu hamasisho kwa shabiki, kila shabiki yule ambaye anataka timu yake ishinde, nchi yake ishinde, bila shaka fika uwanjani kushabikia timu yako, na kwa yule anayepigwa aage kwa heshima na aendelee kushabikia wengine. Tuende kule Uganda. Babu Abdalla, Uganda imeonyesha uwezo wa kurudi baada ya kupigwa kisaikolojia, wako sawa. Je, hilo linaashiria mabadiliko katika timu hiyo kwamba hata wakipigwa dakika 6-7 za mwisho bado wanaweza funga mabao na warejee katika mechi?
Nafikiri kwanza hiyo ni dalili ya ushindi John, kwa sababu hakuna mpinzani mgumu ambaye licha ya kwamba umempiga, umempiga, unampiga, kila unapompiga ananyanyuka na kurudisha tena nguvu, na hiyo ni sifa ambayo imeonekana wazi katika timu hii ya Uganda, na nafikiri mfano mzuri ni katika ile mechi yao dhidi ya Afrika Kusini hivi karibuni. Wengi walikuwa wameikatia tamaa Uganda lakini walionyesha ujasiri wa kiasi cha juu sana. Na leo ama kesho wanapokwenda kupambana dhidi ya Senegal. Kumbuka hii Senegal si ile Senegal inayojumuisha majina makubwa kina Sadio Mane na kadhalika. Hii ni Senegal ambayo kwenye karatasi kwa kweli ni timu ambayo inaweza kufungika, lakini uzuri wa Senegal ni kwamba safu yao ya ulinzi, John, imekuwa ni moja kati ya safu imara kama vile timu ya taifa ya Harambee Stars ambayo imefungwa goli moja peke yake. Kwa hiyo inabidi Uganda watumie mbinu za kila aina kujaribu kuivunja ngome hii ya timu ya taifa ya Senegal. Kwa hivyo hii ni moja kati ya mechi ambayo kwa kweli huenda ikawa ngumu sana kwa timu za nyumbani.
Na kupeleka kule Kampala, Uganda, ambako Isaac Mumena anajiunga nasi. Isaac, ikiwa unanipata, hatuzungumzii nguvu ya shabiki, tunasema kila nchi nguvu ya shabiki ni muhimu sana, lakini Uganda pia tumeona kwamba mchezaji Allan Okello ameibuka kuwa nyota wa hiyo timu katika michuano hii. Je, kuna hatari ya utegemezi kwa mchezaji mmoja?
Sio utegemezi.
Bahati mbaya huyo amekatika. Labda swali hilo nimrushie Hassan Mwana Ali.
Na natumai tutamsikiliza tena Mmena, lakini kweli ukiangalia miongoni mwa wachezaji wafungaji wanaongoza kwenye chati hizi za CHAN, Okello ni miongoni akiwa na magoli 3, na si kwamba amefunga, tuangalie anavyocheza huu mchezo. Nimempenda tangu mechi yao ya kwanza, pamoja na kwamba walipoteza mabao 3 dhidi ya Algeria, na nakumbuka kwenye mojawapo wa vipindi hapa nikizungumza nao kina Saumu, nikawaeleza kwamba baada ya Uganda wao kumpiga Guinea mabao 3, nikawaambia Uganda watafuzu robo fainali. Hata walipokuwa wamefungwa 3-1 na Afrika Kusini, baadhi ya mashabiki wakiondoka uwanjani, bado nilikuwa nahisi kwamba hawa Waganda watalazimisha waipate sare, kwa kuwa huku Nairobi wakati wa Algeria nayo ilikuwa inakwenda sare na Guinea, na kweli wakapata sare na wakaingia robo fainali. Kwa hiyo ninachokisema ni kwamba aliwahi kusema Makathi wakati anahojiwa kuhusu mechi yake ya kwanza dhidi ya DR Congo, akiulizwa ukiupoteza mchezo wa kwanza hali itakuwaje, akasema mwangalia Argentina, Qatar alipoteza mechi ya kwanza kwa Saudia, lakini alilibeba lile kombe. Hiyo mentality ndo wamekuwa nayo Waganda, walipopigwa 3 na Algeria wakagutushwa kutoka usingizini, na baada ya hapo wameonyesha mchezo wa kupendeza, na imani watajaa sana sana na mbole mashabiki kuisukuma kesho, kwa sababu tambo ni nyingi sana Nairobi na Dar es Salaam, lakini Kampala kumetulia na wanakuja tena, na ndio hao usishangae wakiingia nusu fainali
Kimya kimya. Asante sana. Lakini Algeria walianza kwa kishindo, wakati huo nakutana na Sudan ambao wameonyesha ujasiri na mchezo wa hali ya juu. Hiyo mechi unaitizama vipi? Babu Abdalla, nianze nawe.
Naam, hii ni mechi ambayo kweli kutegemea hali ya siasa ilivyo nchini Sudan, bila shaka wengi wanafahamu vita ambavyo vinaendelea nchini humo kwa takriban miaka 3 hivi sasa. Wengi hawakuipatia matumaini makubwa Sudan, lakini kwa jinsi ilivyoonyesha makeke katika michuano hii ya CHAN, bila shaka naamini kabisa kwamba licha ya kwamba Algeria katika michuano ama katika michuano ya CHAN iliyopita ilifanya vizuri sana, lakini nafikiri huu utakuwa ni mtihani mkubwa sana kwa timu ya taifa ya Algeria.
Asante Babu. Naambiwa Mumena amerudi katika laini ya simu tena. Mumena, sasa hivi tunazungumzia Algeria na Sudan. Hebu tuambie mchezaji yupi kutoka Sudan au kutoka Algeria ambaye anaweza kuwa na athari kubwa kuhakikisha kwamba timu yake inatinga nusu fainali?
Ukweli jinsi nilivyoangalia mechi za timu ya taifa ya Algeria na timu ya taifa ya Sudan, timu ya Sudani imekuwa ni tishio sana katika mashindano ya mwaka huu chini ya mkufunzi Afia ameweza kukinoa kikosi hicho vizuri sana na ni tisho kwa timu ambazo wanakwenda kucheza nazo kwenye robo fainali. Algeria lazima iwe makini sana wakati wowote nini inaweza kushinda katika mechi hii ya leo. Ukiangalia upande wa Sudani, Zaidi ya captain wao amekuwa ni nyota sana katika mechi alizocheza mchezaji huyo. Na timu ya Algeria pia ina wachezaji mahiri katika mashindano hayo. Kwa hiyo ni mchezo mgumu, na Waarabu kwa Waarabu naona itakuwa ni ngoma kali sana.
Asante sana. Kwa nusu dakika, Babu Abdalla, tuambie Bundesliga inaanza kesho, tutarajie nini?
Kwa kweli itakuwa ni mashabiki wanasubiri kwa hamu sana kutizama jinsi gani michuano hii ya Bundesliga ambayo inaanza kesho kama ulivyosema itakwenda vipi, lakini macho yote nafikiri sasa hivi yapo kwa klabu ya Bayer Leverkusen baada ya kufanya mabadiliko makubwa katika nafasi ya kocha, lakini pia takriban wachezaji kama 8 hivyo kikosi cha kwanza waliondoka klabuni humo wakiwemo nyota wao yule Florian Wirtz. Kwa hivyo kesho Bayern Munich wanacheza nyumbani dhidi ya RB Leipzig na wengi wana matumaini kwamba watatumia uwanja wao wa nyumbani na kupata alama tatu.
Tuachie hapo. Tuachie hapo. Shukran sana Babu Abdalla, shukran sana Hassan Mwana Ali, Isaac Mena kwa michango yenu katika mjadala huu. Hii ni DW Kiswahili.
Asante sana DW katika uchambuzi huo. Basi moja kwa moja tunaelekea katika suala.